Moja ya sababu ambayo inawakuta watu wengi na wanaichukulia easy ni maumivu ya shingo. Hii kitaalamu tunaita cervical spondylosis. Sasa kuna watu ambao wanaweza kukutwa na changamoto ikawa wamesababishiwa na vitu aina mbili, ima degenerative ya uti wa mgongo au kuchezea simu kwa muda mrefu au kupungukiwa na madini ikiwemo magnesium, phosphorus na vitamin D. Hiki ni kitu ambacho kinawakumba watu wengi zaidi, na maumivu haya ya shingo inafikia wakati mtu mpaka kukaa kwa uweledi hawezi. Nafikia wakati mtu akikaa hivi straight shingo inakuwa na muuma, mpaka inafika wakati anaanza kufanya hivi, anarudisha shingo hivi, lengo ni kufix shingo yake. My dear, hii haitoweza kukusaidia kwa sababu tayari pashakuwa na uharibifu mkubwa sana katika uti wako wa mgongo na katika muscles ambazo zinashikilia baina ya kichwa na mabega. Sasa ikiwa kama unapitia changamoto hii na una uhitaji wa msaada, unaweza ukasema nami ili niweze kukusaidia.